أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, swali ambalo lilikuwa lipo kwamba huyu mwanamume ambaye yeye amemuoa huyu binti wa nje ya ndoa ambaye amepatikana kwa tendo la zinaa, na baba ambaye alosababisha mpaka akapatikana huyu mtoto wa nje ya ndoa ndiyo ambaye alikuwa amemwozesha katika ndoa yake hiyo, na huyu mwanamume hakuwa ni mwenye kulifahamu hilo isipokuwa baada ya kuoana na huyu mwanamke. Kwa hiyo baada ya kukaa katika ndoa akaja kulifahamu jambo hili, basi ndoa hiyo inatakikana kwamba ivunjwe. Ndoa hiyo ni ndoa ambayo ilikuwa ya batil, kwa sababu walii wa mwanamke sio huyo ambaye baba alosababisha kupatikana huyo mtoto kwa tendo la zinaa, kwa sababu huyo kisheria anakuwa si baba yake wala si walii wake. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, la nikaha illa biwaliyi, hakuna ndoa isipokuwa kwa kuwepo walii. La nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa kwa kuwepo walii. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine ambayo anasimulia Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, nakahat, aliyeolewa, bighairi idhni waliha, pasi na kuwepo idhini ya wali wake, fanikahuha batilun, ndoa yake mwanamke huyo ni ndoa ya batil. Fa in dakhala biha, ikiwa huyu mwanamme ameozeshwa katika kwa pasi na kupatikana idhini ya wali wake, ambaye kisheria ndio anahesabika kwamba huyu ndio wali wake, akamuingilia huyo mwanamke, falaha almahru, basi mwanamke huyo ni juu yake kupata mahari, bima stahalla min farjiha, kwa kule kuhalalisha huyu mwanamme kuhalalisha ule utupu wake, kwa maana ampe mahari yake, na kusha kumpa mahari yake, ndoa hiyo itavunjwa, ndoa hiyo kisheria itavunjwa. Na jambo la walii fi nikahi shartun, ni sharti lisihatihi, kwa kusihi kwake hiyo ndoa. Fala yasihu nikahu, haisihi ndoa illa biwaliyin, isipokuwa kwa kupatikana walii. Yatawalla aqda nikah, ambaye atakayetawalia kile kifungo cha ndoa. Na wakasema maulama akiwemo Al-Alama Ibn Baz na maulama wengine wakasema, bintu zina la waliya laha, na mtoto aliopatikana kwa tendo la zinaa huyo anakuwa hana walii min jihati nasab, katika upande wa nasab. Fayakunu waliyuha alhakim, kwa hiyo inakuwa walii wake ni hakim almuslim, hakim ambaye alikuwa Muislamu, kwa maana ili aozeshwe mwanamke huyo aende kwa kadhi ambaye anahukumia sheria ya Kiislamu. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sultani waliyu man la waliya lahu, mtawala ni walii kwa yule ambaye alikuwa hana walii. Kwa hiyo mwanamke ambaye alikuwa amezaliwa kwa tendo la zinaa, kwa maana amepatikana kwa njia ambayo ya nje ya ndoa, basi walii wake huyu anakuwa ni kadhi na sio yule ambaye alosababisha alokutana na mama yake akafanya tendo la zinaa akesha akapatikana huyu binti, huyu mwanamume anakuwa sio walii wake huyu mwanamke. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali ambalo lilikuwa limekuja, huyu anatakana kwamba ndoa hiyo aipeleke kwa kadhi na kadhi ataivunja ndoa hiyo. Na kilichokuwa aula zaidi, pamoja na kwamba zimekuja hadithi kwamba palau kwamba panakifungwa ndoa katika hali kama hiyo, ndoa inakuwa ni sahihi. Na hii ni fatawa ambayo aliotoa Sheikh Muqbil rahimahullahu taala, kwamba alipoulizwa kuhusiana na mwanamke kuolewa hali ya kuwa ni mjamzito, kwa sababu kwa mujibu wa swali anasema kwamba sasa huyu mke wake ni mjamzito, kwamba vipi sasa, kwamba akaenda kwa kadhi, kadhi ndio atatoa hukumu kama ataozesha. Kwa baadhi ya fatawa za maulama ndoa hiyo itakuwa inasihi, na Sheikh Muqbil anasema kwamba ndoa hiyo itakuwa inasihi na kifungo hicho kitakuwa kinasihi, lakini kwamba mwanamme atatakikana kwamba asimuingilie mke wake mpaka pale ambapo atakapojifungua. Lakini kwamba lililokuwa aula zaidi kwamba huyu mwanamme atatakikana amsubirie huyu mwanamke mpaka pale ambapo atakapojifungua. Baada ya kusha kujifungua ndiyo itakwenda itapelekwa kwa kadhi jambo hilo, ndoa itavunjwa, na baada ya kusha kuvunjwa kadhi ataifungisha tena upya ndoa hiyo. Na kipindi hicho cha kumsubiria huyu mwanamme anatakikana kwamba asiwe ni mwenye kumkurubia wala kufanya naye jimai, kwa sababu tayari hiyo ndoa inakuwa hapana ndoa hapo. Kwa hiyo ende kwa kadhi. Masala kama haya huwa anapelekwa kwa kadhi, kwa sababu mwanamke walii wake ni kadhi. Kwa hiyo jambo kama hili Huyu mwanamme achukuane na huyo ambaye alikuwa mke wake, ende naye kwa kadhi. Kadhi ataivunja ndoa hiyo, na baada ya kushakuivunja ndoa hiyo atatoa hukumu kwa mujibu wa hilo tukio ambalo lilikuwa lipo na jambo lake lipo kwa kadhi mwanamke huyo. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.